Kwetu sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la tano, kipindi cha Pasaka, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo, sura ya kwanza aya ya 26 hadi sura ya pili aya ya 3, na Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 aya ya 54 hadi ya 58. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Yesu alipofika nchi yake, akawafundisha makutano katika sinagogi lao, hata wakashangaa, wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi ni baba mlishi wa Yesu Kristo na mchumba safi wa Mama Bikira Maria. Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mchapakazi, na tunaambiwa kwenye maandiko matakatifu kuwa alikuwa ni fundi seremala. Alifanya kazi hiyo kwa weledi na ubunifu mkubwa, na ndiyo maana aliitunza vyema familia yake. Cha kujifunza kutoka kwa Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi ni tunaalikwa kuwa na moyo na tabia ya kupenda kufanya kazi vizuri na kwa ufanisi, na pia kuzithamini kazi zetu tunazozifanya, tukifuata nyayo za Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Injili tuliyosikiliza hivi punde inatupa habari ya Yesu Kristo kutembelea Nazareti, mahali alipokulia. Jamii yake ya mwanzoni si kama ya sasa. Kuna vitu vimebadilika, kwani kuna ukosefu wa imani, na hivyo Kristo hafanyi miujiza huko. Tumesikia kuwa watu wa Nazareti hawana imani na Yesu Kristo. Hawakuamini kazi za Mungu zilizofanywa na Kristo, kwa sababu tu Kristo alikulia katika kijiji hiko cha Nazareti. Watu ambao wangekuwa wa kwanza kumwamini Yesu Kristo katika utume wake, hao ndio wanakuwa wa kwanza kumkana na kuzikataa kazi zake nzuri. Hawamwamini Kristo kwa sababu hawaelewi utume ambao Kristo anaofanya kwao. Wanakataa kumwamini Yesu Kristo. Watu wa Nazareti waliwafahamu wazazi wa Kristo, yaani Maria na Yosefu, pamoja na ndugu zake. Hivyo wanakuwa na ugumu wa mioyo kuamini kazi za Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu Kristo kukataliwa huko Nazareti katika kijiji alipokulia inatuonyesha kwamba sio wote watakaosikia na kuelewa utume na ujumbe wa Yesu Kristo. Hata wale ambao wanamfahamu vizuri wanamkataa kutokana na kutokuamini kwao. Watu walimsikiliza Yesu Kristo katika sinagogi, walidhani kuwa wamemwelewa. Je, walijua mengi kuhusu Kristo kuliko wengine? Na bado walifanya kosa la kutokumwamini. Wapendwa taifa la Mungu, katika maisha yetu nasi kuna muda tunakosa imani kwa Yesu Kristo.
Hivyo tunapaswa tuje mbele ya Mungu tumuombe ili tuweze kumwelewa na kuwa na imani thabiti kwake katika maisha yetu. Tunaambiwa kuwa watu katika sinagogi la Nazareti walimkosea Kristo kwa kuwa na mashaka naye na kazi nzuri aliyoifanya. Walimkosea kwa sababu alihubiri ukweli pamoja na hekima ya kimungu, na bado walimkataa, hawakutaka kusikia yale mazuri aliyowaambia. Yesu Kristo aliongea na kutenda kwa nguvu za Mungu. Waumini wenzangu, tunapata fundisho la kwamba ukweli ni muhimu katika maisha yetu. Hivyo tunapoambiwa ukweli, tuupokee kwa moyo safi. Wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa kupokea ujumbe wa Mungu anaotupatia. Ujumbe wa Mungu ni kwamba tuishi mapenzi mema ya Mungu na tuishi vema na jirani zetu, na sio tu kuupokea, bali inabidi tuende mbali zaidi kwa kuanza kuishi katika maisha yetu ya kila siku. Tunajifunza kukubali vipaji na mafanikio ya wenzetu. Katika somo la Injili tumesikia kwamba watu wa Nazareti wanakataa kazi nzuri za Kristo. Nasi pia wapendwa, katika maisha yetu ya kila siku kuna watu miongoni mwetu wana vipaji vizuri na vyenye kujenga na kuleta maendeleo. Muda mwingine kutokana na kufahamu historia ya watu tunakataa mazuri wanayofanya. Hivyo tunaalikwa kuvikubali na kujifunza vipaji ambavyo wanavyo, na kutokana na hapo tuweze kusonga mbele zaidi. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyokuletea tafakari hii ni mimi Frateri Maximilian Lelo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye